Nimesema Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema.
Amen.
Na nimetamani siku ya leo, na kama Roho ya Bwana atakavyotusaidia, tujifunze kwa habari ya huyu mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Ayubu. Wakati nikimtazama niliona sifa nyingi alizokuwa nazo. Sifa ya kwanza, Ayubu alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu. Na alikuwa duniani mkamilifu na mwelekevu.
Mwelekeo.
Kumbe unaweza ukawepo duniani na ukawa mkamilifu na bado ukawa mwelekevu. Kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba watakatifu walioko duniani ndio ambao Mungu anafanya nini? Anapendezwa nao. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Ayubu, alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Lakini jambo la pili, sifa ya Ayubu, alimcha Mungu. Alimcha Mungu. Ya tatu, aliepukana na uovu. Hakujichanganya na uovu. Mahali popote ambapo alikuwa anaona kuna uovu unamwijia, Ayubu alikuwa anauepuka. Sio kwamba uovu hautakujia, lakini kama mtu wa Mungu lazima uepuke, lazima ukimbie. Kama vile Yusufu alivyokimbia ule uovu wa kutembea na mke wa nani? Wa Potifa. Lakini dunia tulionayo sasa, watu wachache tutaukimbia uovu. Watu wengi tunaukimbilia uovu badala ya kukimbia uovu. Lakini siku ya leo Bwana ameniambia ya kwamba unaweza ukawa duniani ukawa mkamilifu na mwelekevu, na bado ukamcha Bwana, na bado ukaukimbia uovu.
Amen.
Ukajiepusha nao. Ukajiepusha na kila aina ya dhambi. Watu wengi wanasema mchungaji, hapa ni duniani, hapa ni duniani. Lakini hata Ayubu alikuwa duniani. Aliepuka uovu wa kila namna. Aliepuka rushwa, aliepuka zinaa, alikuwa na mke. Na tena tukiangalia mojawapo ya sifa ya mke wa Ayubu, alikuwa ni mpumbavu. She was not a good wife. Kwa sababu tunaona baada ya Ayubu, tutaona huku mbele, wengi tumesoma habari hii ya kwamba alipopitia majaribu akaambiwaje? Bora tu mkufuru Mungu ufe bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini pamoja na kwamba alikuwa na huyu mwanamke, alikimbia michepuko. Haleluya.
Amen.
Wababa mlioko mahali hapa, mke wako kuwa mbaya, mke wako kutosubmit kwako, mke wako kutokuwa mke mwema, isiwe sababu ya wewe kutafuta wanawake wengine wa nje. Ayubu alikuwa na mwanamke ambaye hakuwa supportive, lakini bado alimwelekea Bwana.
Amen.
Mama mwingine, mchungaji, hujui tu mke wangu, imebidi tu nitafute kafaraja faraja ka nje. Imebidi tu nitafute ka mtu kwa kunitia moyo. Haleluya.
Amen.
Lakini ukimcha Bwana, michepuko haitakuwa sehemu ya maisha yako. Vidumu havitakuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Utamtafuta Bwana, kwa sababu siku zote huwa anasema usiruhusu mtu akakukosesha kuiona mbingu.
Amen.
Usiamue kutafuta wanawake wa nje kwa sababu ya mke wako ni mbovu. Hiyo dhambi ni ya kwako, sio ya kwake. Yeye ana ya kwake ya kuwa mjinga, yeye ana ya kwake ya kutokuwa mwaminifu, lakini ujinga wake usikufanye na wewe kuwa mjinga.
Amen.
Dhambi yake sikufanye na wewe uchume nini?
Dhambi.
Dhambi. Kama unaniangalia, najua baba wengi wananiangalia na wengine tulioko hapa, na tutembee katika utakatifu.
Amen.
Kristo Yesu anarudi.
Amen.
Kristo Yesu anarudi.
Amen.
Safisha mavazi yako katika damu ya mwana kondoo. The time is not there. Muda umeisha. Achana na mambo ya michepuko. Achana na wanawake wa nje. Hakuna mahali watakupeleka zaidi ya kupeleka jehanamu ya moto. Ayubu aliepukana na uovu. Lakini jambo la tatu, la nne, alikuwa na watoto wengi. Alikuwa na watoto 10. Watoto wangapi? 10. Mabinti 3 na vijana 7.
Haleluya.
Amen.
Lakini sifa nyingine, alikuwa ni mtu mkuu sana. Alikuwa ni mtu mkuu sana. Lakini pamoja na ukuu wake alimcha Mungu. Pamoja na ukuu wake alikuwa mkamilifu kwa Bwana. Pamoja na ukuu wake aliepukana na dhambi. Ile kwamba umekuwa mkubwa, kiongozi mkubwa wa serikali, kiongozi mkubwa wa mkoa, kiongozi mkubwa wa kanisa, kiongozi mkubwa wa huduma, kiongozi mkubwa popote, hii haikufanyi wewe umtende Mungu dhambi.
Amen.
Unaweza kuwa mtu mkuu sana, lakini ikifika wakati wa kuabudu na kumsifu Mungu, ukalala mpaka chini, ukamwabudu Mungu kama hutafanya tena.
Amen.
Kuna watu kwa kadri tunao wanavyopandisha juu vyeo, fedha, mamlaka, ukimwambia piga makofi, anasema, wewe mpige makofi mimi kama nani? Do you know how much I have in my account? Lakini wanasema little men worship. Hallelujah.
Amen.
Daudi alikuwa ni mfalme, lakini wakati ulipofika kumwabudu Mungu, hadi nguo zake zilidondoka.
Amen.
Ayubu alikuwa akitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Biblia inasema kila mara walikuwa watoto wana tabia kufanya karamu, hawa saba, na kila walikuwa wakikutana, Ayubu anaenda mbele za Bwana, anawapeleka, anawaombea, halafu anawatolea sadaka. Anasema yumkini wametenda dhambi na mimi sijui. Mimi sijui ni mzazi gani ambaye yuko hapa ambaye huwa una tabia ya kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wako. Nikwambie, sikiliza, sadaka ya watoto wako itanena.
Amen.
Sadaka haitanyamaza.
Amen.
Sadaka haitawacha watoto wako. Jifunze kutoa sadaka kwa ajili ya uzao wako.
Amen.
Hata kama kuna wakati adui atawachukua na kuwaiba, lakini ile sadaka itanena mema. Ile sadaka itamkumbusha Mungu.
Amen. Yes.
Ile sadaka itawarejesha.
Amen.
Ayubu akawa na huo utaratibu. Anasema I'm giving this offering. Na anasema kwa hesabu yao walivyo 10. Una watoto 5. When was the last time ulitoa sadaka kwa ajili ya watoto wako? Na ukaandika bahasha. This is for David. This is for Emmanuel. This is for favor. This is for hope. This is for faith. Bwana, ninaomba hii sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Kama kuna mahali wametenda dhambi, naomba mkono wako wavushe. Tunajifunza kwa huyu mtu mkuu. Hakuwa tu baba. He was a very responsible father.
Amen.
As tunapomaliza mwaka wa baba tulioko hapa, hebu tukawe responsible. Tukawe wa baba wawajibikaji.
Amen.
Tuko kwenye kizazi ambacho wazazi wengi, wa baba wengi wanajua kuzalisha na sio kulea. Wanajua kuweka mimba lakini sio kulea watoto. Lakini baba ambaye uko hapa siku ya leo, huu ni wito wa Mungu kwako. Usiishie kuzalisha, usiishie kupanda mbegu, mwagilia, lea, funika pia na kwa mahitaji yanayohitajika.
Amen.
Baba, be responsible. Jifikirie mtoto wako mara ya mwisho umejiwajibika kwa ajili yake lini? Lini ulifunga ukaomba kwa ajili ya mtoto wako baba? Maana tunasema, hey, mama nenda tu katuombee. Lakini aliyekuwa anawaombea watoto wake hapa sio mke wa Ayubu, alikuwa ni Ayubu. Kila siku asubuhi anaenda nyumbani mwa Bwana, mandolebuzika rabahinda. Anapeleka sadaka yake kwa Bwana. Anaenda madhabahuni, anamwambia Baba, hii sadaka yangu kwa ajili ya Danieli, hii kwa ajili ya Jose, hii kwa ajili ya Mariam, hii kwa ajili ya Janeti. Baba, kutana na watoto wangu.
Amen.
Wa baba wangapi wa kizazi hiki we even remember to pray for our children? Mungu anataka kulirejesha kizazi cha wanaume.
Amen.
Wewe baba ambaye uko hapa na baba mtarajiwa, kati ya siku ambazo utakuwa unaziombea, tafuta siku moja kwa wiki, fast for your children.
Amen.
Ombea watoto wako.
Hakuna kitu kibaya kama mtoto wako akipigwa. Hata kama una mali kiasi gani, hata kama una fedha kiasi gani, hata kama una ukuu kiasi gani, mtoto wako akipigwa na wewe umepigwa.
Amen.
Hakuna baba atafurahia vinono wakati mtoto wake yuko mtaloni. Hakuna baba atafurahia kiti cha ufalme wakati mtoto wake amekuwa kichaa. Hakuna mtoto wake, hakuna mzazi atafurahia kula vizuri na kwenda outing wakati mtoto wake yuko sober house. Omba kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Adui akitaka kukupiga wewe, hakufuati wewe. Anamfuata mtoto. Anamfuata mtoto. Pray for your children. Ombea watoto wako. Furaha yako ni uzao wako. Furaha yako ni watoto wako kuwa vizuri.
Amen.
Utafurahi na kula vizuri ukiona watoto wako wote wako vizuri, ndoa zao ziko vizuri, wako vizuri, wana amani. Lakini leo unapigiwa simu, mama, leo nimepigwa, nimebutuliwa, shingo yote imekatika, siwezi kuzunguka. Hata kama ndoa yako iko vizuri, hutasikia amani. Ayubu aliombea watoto wake, na sio tu kuwaombea, aliwatolea sadaka.
Amen.
Wazazi, tuwapeleke watoto wetu madhabahuni. Wapeleke madhabahuni. Tuko katika ulimwengu ambao unakuta mzazi ameweka mtoto wake, amemwekea mziki wa Zuchu. Nani mama wa kanisani? Nani baba wa kanisani? Shetani haangalii umeokoka au hujaokoka. Haleluya.
Amen.
Shetani hata kuangalia kwamba wewe ni mtu wa duniani na kwambia hivi, maumivu ya mtoto hayampati tu ambaye hajaokoka. Kila mtu utakutana nalo. Mlete mtoto kanisani, mkabidhi kwa Bwana. Kama Hana alipojifungua, alipoona Samueli amemaliza kunyonya, akampeleka akamwambia, ninakukabidhi madhabahuni kwa Bwana.
Amen.
Lakini kuna wazazi tunazaa watoto mpaka mtoto anamaliza miaka 6, hata kanisani hujawahi kumpeleka. Utanisumbua. Wabaki tu nyumbani, wekee katuni. Muda wa maombi, anyene nendeni tu kawafungia chumba cha katuni. No. Unapobubujika naye mweke aone unapobubujika.
Amen.
Unapogaragara muone na wewe garagara naye. Kesho atafanya, atamkumbuka Mungu wa baba yake, atamkumbuka Mungu wa mama yake.
Amen. Yes.
Amefanya vizuri darasani, mpe sadaka ya shukrani. Ana miaka 3 amekuwa wa kwanza. Sasa, umefanya vizuri mwanangu, nitakupeleka pizza hati ukale pizza. Weka 50,000 kwenye bahasha, mwambie mwanangu nenda kanisani, give this as an offering.
Amen.
Amefikisha birthday sio ya miaka mingapi, mpe sadaka. Mwambie mwanangu, tunapofikisha miaka kuwa na umri wa kuongezeka ni neema. Ni neema.
Amen.
Peleka hii sadaka. Siku akiwa mkubwa, hata kama hautakuwepo, hata akikumbuka tu ile mbegu uliyoipanda kwenye maisha yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi hapa tunakuwa na mifungo, tunakuwa na mikesha. Usiku watoto wangu wanaamka saa 8, naambia kaa hapo hapo. I want to teach you how life is. This is how we find God. This is how we find God. Hallelujah. Na mtoto wangu wa kwanza first born ana miaka 10.
Amen.
Tumemaliza juzi Jumapili iliyopita mfungo wa siku 30. Amefunga zote.
Amen.
10 years. 10 years. Na hakuna aliyemwambia afunge. Hakuna aliyemwambia. Akasema mama, na mimi nitafunga. Tukifunga tatu kavu, yeye anafunga masaa 12.
Amen.
Mungu hawezi kuisahau sadaka hiyo.
Amen.
Mungu hawezi kuisahau sadaka hiyo. Na sisi kama Ayubu, hebu tuwekeze kwa watoto wetu.
Hallelujah.
Tuwekeze kwa watoto wetu kwa Mungu. Hallelujah.
Amen.